Ifahamu Biblia ya Shetani inayoitwa The Codex Gigas. Makala hii imeandaliwa na mwandishi mwandamizi Elvan Stambuli na kusomwa kwako na mimi Given Mashishanga. The Codex Gigas au kwa Kiswahili maana yake ni kitabu kikubwa. Ndicho kitabu kikubwa zaidi kuwahi kuandikwa duniani tangu karne za 10. The Codex Gigas kina urefu wa sentimita 92, upana wa sentimita 22 na uzito wa kilo 75. Kitabu hiki pia kinaitwa Devil's Bible, yaani Biblia ya Shetani, kutokana na historia yake. Katikati ya kitabu hiki cha maajabu kuna picha kubwa ya malaika wa zamani aliyetupwa duniani, yaani Lucifer. Kitabu hiki kilianza kuandikwa karne ya 13 mwanzoni ndani ya nchi ambayo kwa sasa inaitwa Czech Republic. Ndani ya kitabu hiki kuna Biblia ya Kitaliano inayoitwa Vulgate Bible, ikiwa ndiyo Biblia ya kwanza kwa lugha ya Kitaliano mwishoni mwa karne ya 4, ambayo baadaye ndio ilikuwa Biblia halisi ya Kikatoliki. Vitabu vingine mashuhuri vilivyomo katika kitabu cha Codex Gigas ni pamoja na baadhi ya maandishi ya Agano Jipya na Agano la Kale la Biblia ya Wakristo wengine, pamoja na medical books au vitabu vya uganga. Baada ya miaka mingi kupita baada ya kuandikwa kitabu hiki, kilifika katika maktaba ya Prague ambayo ndio mji mkuu wa Czech, ambapo baada ya vita iliyoitwa Thirty Years War, maktaba hiyo iliharibiwa vibaya na vitabu vingi kupotea, pia na Codex Gigas nacho kilipata madhara, lakini kilisalimika. Maktaba iliunguzwa, lakini mtu mmoja asiyejulikana alikibeba kitabu hicho na kukitupia dirishani nje ya maktaba, ambapo ilianguka juu ya mtu ambaye alikuwa amesimama chini ya maktaba hiyo na kumdhuru vibaya kwa sababu ya uzito wake. Baada ya hapo, Biblia hii kubwa ilichukuliwa mpaka maktaba kuu ya mji wa Sweden huko Stockholm, ambapo ipo japokuwa sio kila mtu anaruhusiwa kukiona. Biblia ya Codex Gigas imefanyiwa ukarabati kwa mbao. Maandishi yameandikwa kwenye ngozi ya punda wapatao 160, kila jumla ya karatasi 320. Kwa sasa kitabu hiki kina kurasa 310. Kuna maswali mengi juu ya karatasi 10 zilizopungua, huku ikiwa haijulikani ni nani au kwa nini karatasi hizi hazipo na nani aliyezinyofoa. Wengine wanasema labda ziliungua siku ile ya moto. Maandishi ya kitabu hiki yameandikwa kwa mwandiko wa aina moja, yakiwa na rangi ya kijani, bluu, nyekundu na dhahabu. Kitabu kingine kinachostaajabisha juu ya kitabu hiki ni picha mbili, moja ya mbingu na nyingine ya dunia, wakati wa uumbaji, ambapo inadaiwa kuna siri kubwa iliyoandikwa juu ya ufafanuzi wa hizo picha. Kumbukumbu zinaonyesha kitabu cha Biblia ya Codex Gigas kiliandikwa na Herman the Recluse mjini Czech, ambaye alikuwa ni wa dini ya Monk. Kutokana na kuandika siri za Monk, aliambiwa amevunja sheria, hivyo alihukumiwa kifo kibaya cha adhabu kali kinachoitwa Walled Up Alive. Yaani unajengewa kijumba chako kidogo sana ambacho hakina upenyo, kisha unaingizwa ukiwa umesimama na umefungiwa humo mpaka unafariki dunia. Herman aliomba radhi na kutoa ahadi kwamba ataandika kitabu kingine kikubwa kwa usiku mmoja ambacho kitakuwa na hekima yote ya dunia hii na kuwatukuza mamonks. Alipoanza kufanya kazi hiyo katikati ya usiku, alianza kugundua kuwa hawezi kuandika kitabu kwa usiku mmoja peke yake, hivyo alihitaji msaada. Inaelezwa kuwa aliomba maombi maalum kwa Lucifer ama shetani ili amsaidie hiyo kazi. Lucifer alikubali kumaliza hiyo kazi huku akitaka roho ya Herman kama shukrani kwake. Kitabu kiliandikwa na Herman na kukutwa amefariki. Hivyo ndivyo inavyoaminika kuwa kitabu kilivyoandikwa, na kuna sababu za msingi nyingi ambazo Zinathibitisha kuwa kitabu hiki hakikuandikwa na mwanadamu. Kwa mahesabu ya wanasayansi wanasema kama kitabu hicho kingeandikwa na mwanadamu, basi kingechukua zaidi ya miaka 30 kukamilika, lakini kwa usiku mmoja inaaminika kuwa shetani alikiandika, na ndio maana kinaitwa Biblia ya Shetani, kwani hata misalaba iliyochorwa siyo ya kawaida. Ndani ya kitabu hicho yamejaa mambo mengi ya kishetani, ikiwemo ibada ya kutoa kafara za damu. Ni kitabu kinachopingana moja kwa moja na misaafu mingine ya dini na ambacho waabudu shetani wanakitumia kuendesha maisha yao. Basi hiyo ndiyo Biblia ya Shetani, na niliyekusomea makala hii naitwa Given Mashishanga. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kutazama Global TV kwa vipindi vizuri vinavyoruka kupitia hapa. Asante na kwaheri. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.